Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyyus salihin. Wa ashhadu anna Muhammadan khatamul anbiya'i wa imamul mursalin. Ashhadu bi annahu ballagha ar-risalata wa adda al-amana wa nasaha al-ummata wa maha adh-dhulma wa kashafa al-ghummata wa jahada fillahi haqqa jihadihi hatta atahu al-yaqin. Fajaza Allahu sayyidana Muhammadan khayra ma jaza bihi nabiyyan an ummatihi wa rasulan an qaumihi. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha an-nabiy al-amin wa ala alihi wa ashabihi al-ghurr al-mayamin. Amma ba'du, faya ayyuha an-nas, usikum wa nafsi bitaqwa Allah. Ittaqu Allah ta'ala wattabi'u sunnata rasulillah wa'lamu anna al-fawza liman ittaqa wa man lam yalbas thiyaban min at-tuqa taqallaba 'uryanan walau kana kasiyan. Wa khayru libasi al-mar'i ta'atu rabbih wa la khayra fi man kana lillahi 'asiya. Ndugu Waislamu, nawahusia pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu na kufuata sunna na mwendo wa Bwana Mtume Muhammad, kwani hawajapatapo waja wa Allah kuhusiana jambo bora kubwa tukufu kama kuhusiana kumwogopa Allah. Na alipoulizwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, ma aktharu shay'in yudkhilu an-nasa aljanna, ni jambo gani litakalowapelekea watu kwenda peponi kwa wingi? Ajaba al-Mustafa qailan taqwa Allahi wa husnul khuluq. Bwana Mtume alijibu kwamba jambo litakalowapeleka kwa wingi watu peponi ni kumcha Allah na kuwa na tabia njema. Tukiwa katika Ramadhani ya pili, tukiwa katika Ijumaa ya pili ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, Ijumaa ya leo biidhnillahi tabaraka wa taala tutazungumzia baadhi ya matukio yaliyotokea ndani ya mwezi mtukufu, upate kubainikiwa ewe Muislamu kwamba mwezi wa Ramadhani sio mwezi wa kulala. Mwezi wa Ramadhani sio mwezi wa kutafuta entertainment za kuburudisha saumu. Mwezi wa Ramadhani sio mwezi wa upuzi, ni mwezi wa tadhhiya, ni mwezi wa kujitolea na kusacrifice na kutafuta radhi za Allah. Fama hiya illa ayamun ma'dudat, kama mwenyewe subhanahu wa ta'ala alivyosema ni siku za kuhesabika tu. Kwa hiyo tutajifunza katika tukio ambalo tutalitaja kwamba laisa bisaumi au laisa bishahri naumin, sio mwezi wa kulala. Mtu analala sasa hivi, wengine bado wako vitandani kwa sababu usingizi wao wameuanza saa 11 kasorobo alfajiri, watalala mpaka kabla almaghrib biqalil. Anamwambia mke wake niamshe pale. Akishaamka anachukua tende zake, anavaa kanzu, anaelekea msikitini. Ndugu zangu Waislamu, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama katika tukio hili anatuonyesha kwamba Ramadhani ni mwezi wa harakati, shahru nashatat, bal nashatatul khair, ni mwezi wa kuzitafuta rehma za Allah na maghfira ya Allah na baraka na fadla kutoka kwa Allah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Idha jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba. Suratul Fath, Suratul Nasr. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika sura hii anasema idha jaa nasrullahi wal fath, Pindi itakapokuja nusra ya Mwenyezi Mungu na Maka kufatihiwa, kufunguliwa, ukawa tena sio baladul kufr, bal baladul islam, bal asimatul islamia. Mtume sallallahu alayhi wasallam leo atakwenda Maka kuufungua mji huu, mji ambao wakati anatolewa na watu wa Maka amefika katika sehemu inaitwa Hamra al-Asad, anazunguka anautizama mji wa Makka. Ya Makka innaki lata'lamuna annaki ahabbu albiladi ilayya. Yasikilize maneno ya Mtume, in dalla ala shay'in fa innama yadullu ala huznihi alamiq. Mtume hapa amehuzunishwa sana, na bila shaka chozi lilikuwa linamdondoka. Rasulullah anauambia mji wa Makka, unajua wewe Makka kwamba ni mji ninaoupenda sana, ahabbu albiladi ilayya, walaula anna qaumaka akhrajuni, na lau kama si watu wako kunitoa, lama kharajt, mimi mwenyewe nisingetoka Makka. Kwa nini niondoke katika mji ambao Allah kawapia? La uqsimu bihadha albalad wa anta hillun bihadha albalad, mimi naapa kwa mji huu wa Makka. Kwa nini niondoke katika mji ambao Mwenyezi Mungu kaujalia ummul qura, mama wa miji yote duniani, mji ambao Mwenyezi Mungu kautukuza, kautukuza na ukautukuza tena na tena. Kwa nini aondoke Mtume? Nasema li anna qaumaka akhrajuni walaula anna qaumaki akhrajuni lama kharajt, na lau kama si watu kunitoa nisingetoka ewe Makka. Mtume anatoka katika mwaka huo aliotolewa, anaenda zake Madinatil Munawwara, mwaka wa 13 baada ya utume wa bwana Mtume. Ameshakaa Makka miaka 13, anaelekea zake Madinatul Munawwara. Wakati wa sulhul Hudaybiyah, Makuraishi na Mtume waliandikiana mikataba miaka 10 kusiwe na vita. Katika mikataba hii dhulma ilikuwemo ndani yake, lakini Mtume alivumilia na kusubiri. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika mikataba ile kuna kabila linaitwa Khuzaa. Khuzaa likaingia katika hilfi ya bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, na kuna kabila linaitwa Bakr likaingia katika hilfi ya Makuraishi. Kwa hiyo kama wale ni wa Makuraishi, hawa wako pamoja na Mtume. Kabila la Khuzaa liko kwa Mtume, kabila la Bakr liko kwa Quraishi. Makuraishi wakatiliana saini na mikataba iliyoandikwa na Suhaili aliyekuwa ndio mtiaji saini mikataba ile, kwamba ashru sanawatin lan takuna hunaka harb, hakutokuwa na vita, miaka 10 itapita. Tayib, tusivunje ahadi, tusivunje. Mtume akatekeleza ahadi zile, kwa sababu Mtume ni mtu wa ahadi. Wa aufu bil ahdi innal ahda kana mas'ula. Hata kama umewekeana ahadi na mshirikina na kafiri na asiyemjua Allah, maadamu kuna mikataba kati yako nawe, si ruhusa kuivunja. Ndio maana Mtume hakuvunja mkataba hata kama kaandikiana mikataba na watu wanaoabudu masanamu. Rasulullah sallallahu alayhi wasallam siku miongoni mwa siku anamaliza kuswali salatul asr, anamuona bwana mmoja anatoka zake Makka, anaitwa Amr ibn Salim. Amr ibn Salim ana ujumbe gani kwa Mtume? Anamwambia Rasulullah, nimekuja nashtakia Makuraish na Bakr wamevuruga wakavunja mikataba. Lakini kushtakia kwake anashtakia kwa aina yake. Msikilize katika abiyat jamila, anamwambia Rabbi inni nashidun Muhammadan hilfa abina wa abihi al-atlada fansur hadaka Allahu nasran a'tada wad'u ibada Allahi yatu madada inna quraishan qad akhlafuka almaw'ida wa naqadu mithaqaka almuakkada innahum bayatuna bilwatiri hujjada waqataluna ruk'an wa sujada. Maneno haya ya Amr ibn Salim anamwambia Mtume, Makuraishi wamevunja ahadi, tumekuja ya Rasulullah, tunusuru kwa uwezo wa Allah, njoo. Mtume anamwambia Amr ibn Salim, nusirta ya Amr, Nusirta ya Amr, umenusuriwa. Kitendo gani kimetokea mpaka Amr imekuja kumshtakia Mtume? Bani Bakri walikuja kuwapiga vita katika sehemu ya maji ya Watiri, wakawaua Khuzaa watu 20, na msaada walioupata Bani Bakr wameupata kwa Makuraishi. It means kwamba wamevunja mikataba ya watu kutopigana kwa muda wa miaka 10. Wameua watu 20. Anasema qataluna bilwatiri hujjada, wenyewe tunasali, waqataluna bayatuna, usiku wa kuamkia siku ya pili wakaja kwa ghafla wakatupiga vita wakatuua rukaan sujada, hali ya kwamba tunasali tunarukuu. Tena tizama, baada ya kuwapiga Bani Bakri, kuwapiga Khuzaa, Khuzaa walikimbilia kwenye Al-Kaaba, Masjidul Haram. Wakati wa ujahilia ulikuwa ukipigwa utakapopigwa, ukikimbilia katika msikiti ule, watu wanakuacha kwa sababu umekimbilia kwa Allah, umekimbilia nyumbani kwa Allah, unaachwa. Ilikuwa mtu yoyote akitaka kuokoka anaikimbilia Al-Kaaba, anakamatana na astarul Kaaba. Ndivyo walivyofanya Bani Bakr. Bani Bakri waliopiga Khuzaa, Khuzaa wakakimbilia katika Al-Kaaba. Kufika katika Al-Kaaba, mkuu wa Bani Khuzaa akamwambia Nofal, ambaye ndio alikuwa kiongozi katika wapigaji wale, kwamba innahu haramu rabbika wa ilahika ya Nofal, bado mnatupiga tu wakati tumeingia katika nyumba ya Mola wako mtukufu, hapa tunastahiki kuachwa. Innahu haramu ilahika ya Nofal, nyumba ya Mungu wako hii, bado kipigo kinaendelea Nofal. Sikiliza Nofal kajibu nini? Akamwambia laisa alyawma ilah, leo hakuna Mungu hapa, leo ni kipigo tu kwenda mbele. Laisa alyawma ilah, leo hakuna Mungu. Ya Bani Bakr, watu wa Bakr, asibu tharakum, wasageni Bani Khuzaa. Kaokoka mmoja katika waliookoka, ndo huyo Amr ibn Salim, kaenda kwa Bwana Mtume, ndipo alipoyasema maneno haya, nashiduka ya Muhammad hilfa abina wa abihi al-atlada. Mtume sallallahu alayhi wasallam akanyanyuka, akaazimia jambo kubwa, kwenda Maka kwa ajili ya kuwapiga Makuraishi. Limadha? Liannahum naqadu al-uhud. Lakini hii ilikuwa ni siri kwa Mtume, hakumwambia mtu yoyote pale. Hajaondoka Mtume, anakuja Abu Sufyan ibn Harb. Wakati huo ndio kigogo alobaki katika vigogo wa Makuraishi. Akajua kwamba tendo lilofanyika la kuwapiga marafiki wa Mtume lazima litakuwa na athari mbaya. Sasa nifanye nini? Nipatilize niende kwa Mtume Muhammad kabla hajachukua hatua. Akichukua hatua yeye, kwetu itakuwa matatizo. Katoka zake Makka, Abu Sufyan kaja zake Madina kuja kuongea na Mtume kwamba tuendeleze mkataba wetu vile vile na lililotokea tuutilie renovation, lisikushtue, tusameheane kwa madogo yaliyotokea. Fa'arada anhu Rasulullah. Ulama usira wanasema Mtume akampa mgongo, hakutaka kumsikiliza. Akimpa mgongo anakuja kwa upande wake wa pili, Mtume saa salam anampa mgongo tena. Madha la yuridu nabiyu an yasmaa min Abi Sufyan, hataki kusikia kitu, umevunja mikataba. Mtume hakuwa hivyo, sio mtu wa kudanganywa danganywa. Rasulullah kabakia katika msimamo wake. Abu Sufyan kaangalia kushoto na kulia, kamwona Abu Bakar. Abu Bakar, ongea na Mtume, rafiki yako huyu. Abu Bakar sema hakukusikiliza Mtume, nikusikilize mimi. Akashindwa. Kenda kwa Umar, kwa Umar ndo balaa zote. Kenda kwa Uthman ibn Affan, asema kitu ambacho hakusikiliza Mtume hatuwezi kukusikiliza. Abu Sufyan kashindwa katika kila pahali. Kenda zake nyumbani kwa Mtume ambako yupo binti yake Ummu Habibata Ramlata bintu Abi Sufyan. Tena ni mkwewe Mtume huyu bwana, lakini mushrik. Mtoto wake Ummu Habiba Sayyida Ramla bintu Abi Sufyan yuko nyumbani, anajua sasa nitumie mwanya huu, binti yangu sikaolewa na huyu bwana.
angalau aongee na mumewe. Anajua silaha kubwa ya mwanamume ni mwanamke. Ummu Habiba yupo nyumbani, anamuona baba yake huyo anakuja. Abu Sufyan anataka kukaa katika kijamvi alichokiona nyumbani kwa Mtume. Ummu Habiba akakikunja haraka haraka, Abu Sufyan kakaa chini. Ya ibnata, binti yangu, lastu adri araghibti an hadha alfirash au raghibtahu anni, sielewi kitendo ulichokitenda kinamaanisha nini binti yangu, kwamba kijamvi ni kichafu sana, hakistahiki kukaliwa na mimi, au mimi ni muovu sana, sistahiki kukalia kijamvi. Ndio swala lalouliza, araghibta anni bihi au raghibta anil firashi anni, jamvi halifai mtu mkubwa kama mimi, au mimi sifai kulikalia jamvi. Sikiliza jibu kutoka kwa mke wa Mtume ambaye ni mwana wa Abu Sufyan. Innaka mushrikun najis wa hadha firashu rasulillah, we ni mshirikina mchafu na hili ni jamvi la Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ukumbuke imepita miaka 16 Ummu Habiba hajaonana na baba yake Abu Sufyan, lakini kwa sababu kuna watu wawili hapa au kuna muaskarataini, muaskaru shirk wa muaskaru tauhid. Ilikuwa ni iman qawi katika moyo wa Ummu Habiba Ramlata binti Abi Sufyan. Nini alijibu Abu Sufyan baada ya kukunjiwa kijamvi mbele ya macho yake na binti yake? Asema, laqad asabaki ba'di sharrun ya ibnati, e binti yangu, yamekupata mabaya mno baada yangu, umeshaondoka umeolewa huku, mambo yamekuwa mabaya sana. Hakupata solution, akarudi zake Makka Abu Sufyan khaiba, akiwa na hasara. Mtume sallallahu alayhi wasallam akaanza kujiandaa na kuwaambia masahaba, jiandaeni. Watu wakajiandaa, lakini hawajui wanajiandaa wanakwenda wapi. Mtume alificha ili Mtume sallallahu alayhi wasallam kuwaziba macho zaidi. Akamtuma bwana mmoja anaitwa Abu Qatadata ibnu Rib'i kwenda nje ya Madina kilomita zaidi ya 35, maili 35 nje ya Madina. Akamwambia yeye na watu wanane, twendeni huko. Hii ni inaitwa saria min saraya Rasulillah, jeshi ambalo mtume mwenyewe hakutoka. Watu wakafikiria mtume anaenda zake sehemu hiyo kwa ajili ya kuwapiga makafiri. Habari zote na macho yote yakawa yanaelekea huko, lakini siku alikotaka mtume, alitaka jambo la kuvamia katika nchi ya Makka liwe la siri, asijue mtu yoyote. Na ndio maana akaomba dua bwana mtume akasema, Allahumma khudh a'yuna Quraish wa asma'ahum hatta la yasma'u illa baghtatan wala yarau illa faj'atan. Ya Rabbi, wazibe masikio Makuraish, wafumbe na macho yao Makuraish, wasione chochote wala wasisikie isipokuwa ghafla na baghta. Hajui mtu, mpaka wao kwa wao wakawa wanaulizana, mtume anakwenda wapi? Ah, kumbe anakwenda nje ya Madina kidogo, kilomita 35 hivi. Wanaingia nyumbani kwake, anamwambia mke wake Aisha bintu Abi Bakr, andaa baadhi ya aghradu safar. Aisha akaandaa, lakini hakumuuliza mtume unakwenda wapi. Na ilikuwa adabu ya bibi Aisha, hakuuliza na yeye kumuuliza mtume unakwenda wapi. Mtume SAW sallam, maadamu hakuniambia na mimi siulizi. Na hapa kuna funzo kubwa kwa wake zetu wanaotaka kuuliza uliza kila mambo, mpaka ukienda msikitini wanakuuliza. Lakini angalia, Mtume SAW salam hakuulizwa na mkewe kipenzi Aisha, kaambiwa kusanya, andaa, akaandaa. Rasulullah sallallahu alayhi wasallam anajiandaa na watu hawajui anakwenda wapi. Baadaye Abu Bakri anaingia nyumbani kwa binti yake Aisha, anamuona bibi Aisha anafunga funga mizigo ya mtume ya safari, anamuuliza hal ta'lamina aina yuridu rasulullah, aina yuridu rasulullah ya Aisha, je, unajua mtume kakusudia kwenda wapi? Tumeambiwa tujiandae, hatujui tunakwenda wapi. Asema lastu adri ya abata, hata mimi sijui mtume anakwenda wapi. Viongozi wa Kiislamu, kuna baadhi ya mambo yenu muwafiche hata wake zenu. Hili ndilo somo tunaloambiwa hapa. Si kwamba tunawadhania kwamba hawana amana au hawana siri, lakini katika mafunzo ya Bwana Mtume Muhammad. Ndio maana Fatih Muhammadul Fatih Fatihul Qustantiniya, aliyeufungua mji wa Istanbul ukawa mji wa Kiislamu. Na'mal jaishu jaishuha wa na'mal amiru amiruha. Katika jeshi hilo alikuwa yeye ndo kiongozi. Alikuwa akiazimia kwenda pahali katika vita, alikuwa hawaelezi watu wake tunakwenda wapi, wanajiona wamekusanyika tu. Alikuwa akiambiwa kuna siri gani, asema unywele katika ndevu zangu, kama utaniuliza unakwenda wapi leo, si uambii nakwenda wapi, kwa sababu baina ya wanajeshi kuna munafiqin, baina ya wanajeshi kuna watu wasioiweza midomo yao. Na Mwenyezi Mungu mara nyingine anataka mambo ya ukasiri. Mtume sema istainu ala qada'i hawaijikum bilkitman fa inna kulla dhi ni'matin mahsud. Mambo mengine ni ya kufichwa, sio ya kuwekwa wazi. Leo yalifichwa hayo mambo, lakini liliki baadhi ya mambo, watu wengine wakapata habari kwamba sasa kumbe mtume anaelekea wapi? Makka. Wakana saiman, Mtume alikuwa amefunga katika jambo hili. Ilikuwa ni mwaka wa 8 Hijria, mwezi 10 katika mwezi wa Ramadhani. Mtume akaondoka na watu 10,000 min almuqatilin, 10,000, 10,000. Na mmoja katika waumini masahaba wa bwana Mtume jina lake Hatib ibn Abi Balta'a akapata tasarrub ya akhbari kwamba sasa tunavyoelekea tunakwenda Makka. Akaandika barua, ya ahla makkata inna rasulallahi yaghzukum qariban fatahayyau, Mtume wa Mungu anajiandaa kuja, kuweni na habari kwamba mnajiwa, mtume anakuja. Mtume hakutaka habari ziwafikie. Mmoja katika askari wake anapeleka barua haswa, anawaambia watu wa Maka mtume anakuja. Baada ya muda mchache tu kampa mwanamke barua ile, akafika nayo mpaka Raudhatu Khakh, kama kilomita 15 12 hivi nje ya Madina. Mtume saa sallam anamuona Jibril anamwambia, njiani hili jambo litaka liwe la siri, lakini kuna barua inakwenda Maka, na hiyo barua ikishifika watu wa Maka watapata habari, na kama watajiandaa itakuwa ile mbinu uliyotaka itokee imetibuka, kwa sababu hawa watapata habari. Barua naam, anayo mwanamke Miqdad ibn Amr, Ali ibn Abi Talib, katika riwaya Ali ibn Abi Talib, Zubair ibn al-Awwam, nendeni katika makanan yusamma rawdata khakhin inna biha imra'a khudhu risalata walkitabata anha, chukueni barua. Ana barua huyo mwanamke anakwenda zake Makka kwa Makuraishi. Ali na Miqdad au Zubair wamekimbia, wamemkuta mwanamke pale, wakamwambia akhrij alkitab a'tina risala, tupe barua unaokwenda nayo Makka. Mwanamke anasema mali risala, ma indi kitab, sina barua. Iko wapi barua? Wakaitafuta katika mizigo yake, haipo. Akamwambia akhrij alkitab au lanujarridannaka min athiyab, utatoa barua au tutakuvua nguo. Mtume hasemi uongo, unayo barua wewe, lakini umeificha pahala. Akafungua fungua, wanawake wa Kiarabu wenye nywele nyingi nyingi, akafungua katika manywele yake yale, akaitoa barua ndani ya dhafiratun min sha'riha. Kachukuliwa barua ikasomwa, ahla makkata inna Muhammadan yaghzukum fatahayau, Muhammad anakuja, jiandaeni. Saini Hatib ibn Abi Balta'a. Hatib ibn Abi Balta'a sio kafiri, ni rajulun shahida badran ma'a rasulillah, ni mtu alikuwepo katika vita vya Badri, watu 313 wa Badri na yeye alikuwa mmoja. Kaja Mtume anamwambia sahaba, mleteni Hatib ibn Abi Balta'a. Ya Hatib, ma alladhi hamalaka ala an tasnaa hadha, kwa nini umefanya hiki? Hatib anasema ya Rasulullah, ma faaltu dhalika nifaqan wala irtidadan an dini, sikufanya hivyo kwamba nimeritadi au nimewapenda sana makafiri au leo si Muislamu tena, lakini kule kuna watu wangu, kuna jamaa zangu, kuna wake zangu, kuna watoto wangu, nilitaka angalau nitoe msaada wasije wakavamiwa surprise, wasijue wafanya nini. Nilitaka kutoa msaada kwa watu wangu, basi si zaidi ya hilo ya Rasulullah. Lakinani muslimun mu'minun, niko katika tauhidi vile vile. Mtume akasemaje? Sadaqa hadha sadaqakum, amesema ukweli huyu, ni mkweli katika alilosema.
Umar anambia Rasulullah, innahu nafaqa famurni an adriba unuqahu. Huyu kishakuwa mnafiki, katoa siri, asrar askaria, siri ya kijeshi, amekuwa mhaini. Famurni adribu unuqa, mimi niamrishe nikate shingo yake. Mtume akasema neno zito, wama yudrika ya Umar la'alla Allah attala'a ala ahli Badr faqala ya ahla Badr intaliqu idhhabu, nendeni, if'alu ma shi'tum, watu wa Badr fanyeni mnavyotaka, fa inna Allaha qad ghafara lakum, Mungu amewasamehe makosa yenu. La'alla Allaha attala'a ala ahli Badrin faqala isna'u ma shi'tum faqad ghafara Allahu lakum. Watu wa Badri si mchezo. Umar, unataka kukata kichwa cha mtu wa Badri? Wisamu ya hali ya juu sana, pamoja na kwamba amekosea. Watu wa Badri sio watu wa mchezo. Umar, ukate kichwa chake huyo? Huyu ni mtu wa Badri. Rasulullah akaondoka na jeshi la watu 12,000. Wakafika kabla ya kuingia Makka, kawashwa moto mkubwa sana. Kila katiba, kila batalion ya mtume ikawasha moto, ukaonekana moto min baid, kutoka mbali huko. Mbali huko wakatoka watu wakubwa katika vigogo wa Makuraishi wa Makka, Abu Sufyan, Hakim ibn Hizam, Budail ibn Abi Warqa. Wakasema kuna moto mkubwa sana tunauona nje ya Makka, kuna nini? Wakaenda, kufika njiani wakamkuta Al-Abbas ibn Abdul Muttalib, ammi yake mtume, ambaye yeye tayari alikuwa kishatoka zake wapi? Makka, anakuja zake wapi? Madina, muhajiran, anakutana na mtume, anakuja zake Makka kwa fat'hi Makkah, karudi huko. Huyu katika muhajirina wa mwisho mwisho alikuwa Makka bado, na alikuwa na Uislamu wake, lakini ameuficha. Budailu na Sufyan, Abu Sufyan na Hakimu ibn Hizam wakakutana na Abbas. Kuna nini Abbas? Kaambia innahu Muhammad, Muhammad anakuja. Huo moto mnauona jeshi lake, narun adhimatun hailatun, moto mkubwa sana. Abu Sufyan akaanza kutetemeka, anakuja. Naam, famal hilatu ya Abbas, tufanye nini? Akaambia hila moja tu, panda katika farasi wangu nikupeleke kwa Muhammad. Hila, twende nikupeleke kwa mtume. Innahu indhafira bika, leo mtume akikukamata Abu Sufyan, daraba unuqak, utakatwa kichwa. Twende kwa mtume mapema, hii fursa dhahabia la tafutuk. Abu Sufyan kapanda katika farasi wa Abbas, kamficha. Kila akipita katika batalioni ya Waislamu wanauliza man hadha, huyu nani nyuma yako? Anasema fa idha raau, wakiona dabbata rasulillahi au naqata rasulillahi qalu hadhihi naqatu rasulillah hadha ammu rasulillah. Wakimwona ngamia wa mtume ata mwacheni, huyu ni ngamia wa mtume. Yani anapona tu kwa sababu ngamia wa mtume huyu, mwacheni, yuko katika ngamia wa mtume, huyu ni ami wa mtume. Abu Sufyan anakwenda mpaka alipofika mbele, kuna Umar ibn al-Khattab, anauliza Umar kumuuliza Abbas, man hadha alladhi ma'ak, huyu alikuwa pamoja nawe nini? Kafanya taftishi, kamjua kwamba ni Abi Sufyan. Sa Abu Sufyan, Allah kakuleta bila ya ahadi wala kuahidiana kwamba utakuja. Katoa upanga wake, anamwambia Abbas, wacha huyu anakwenda kwa mtume. Kamfuata huko huko kwa mtume. Ya Rasulullah, huyu ndo alobaki katika vigogo wa Makuraish. Famurni an adriba unuqa innahu ata bihi Allahu bighairi ahdin wala mi'ad, Mungu kamleta huyu bila kuahidiana, nipe fursa hii ya Rasulullah. Abbas kaambia Umar, ingekuwa ni katika kabila la Adiyi, Bani Adiyi, kabila lako usingefanya hivi, lakini unajua ni katika jamaa zetu, ndio maana nataka kukata kichwa. Amba basi usiende mbali ya Abbas. Mtume sallallahu alayhi wasallam anamuuliza Abu Sufyan, ama ana laka an tashhada an la ilaha illa Allah, haijafika tu Abu Sufyan wewe kutoa shahada kwamba hakuna mola isipokuwa Allah. Qala ma ahlamak ma akramak ma awsalak, huruma zilizoje ulizokuwa nazo, unaunga kizazi chako Muhammad, ukarimu ulioje ulionao. Wallahi laqad alimtu, hilo limeshakwisha kulitambua, Lau kana ma'ahu ilahun ghayruhu, kungekuwa kuna Mungu mwingine asiyekuwa Allah, lakanat qad aghna anni, leo angekuwa kishanisaidia hapa. Ingelikuwa yupo Mungu mwingine asiyekuwa Allah, msaada wake ningeuona. Lakini angalia, nimekuja hapa mnyonge, sina msaada wowote. Hilo ni hakika, hakuna Mungu isipokuwa Allah. Akamuuliza tena, ama ana laka an tashhada anni rasulullah, haijafika wakati ujue kwamba mimi ni mjumbe wa Allah? Abu Sufyan. Abu Sufyan akamwambia tena Mtume, ma ahlamak ma akramak ma awsalak amma hadha hatta alana fi qalbi shay'un, ama hili unalosema kwamba wewe ni mtume, ili kusema kweli mpaka sasa hivi katika moyo wangu kuna jambo siamini mpaka sasa hivi. Ili la Mungu ni kweli, ingekuwa yupo angenisaidia. Ama hili la kwamba wewe ni mtume, bado kuna kitu katika moyo wangu. Kampiga kisugudi Abbas, wailak aslim qabla an tudraba unuquk, una nini unafanya maskhara wakati huu? Silimu, utakatwa kichwa. Qala ashhadu an la ilaha illa Allah wa annaka ya Muhammad rasulullah. Akatoa shahada ya haq. Mtume akasema mfungeni pahali majeshi yapite au yanayaona. Harbu nafsi, harbu nafsiya, vita psychologically vya kukuathiri. Abu Sufyan akafungwa pahali, katibatun katibatun tamurru alai, wanapita watu mbali mbali, mwingine anapita anasema alyawmu yaumul malhama, alyawmu tustahallu alkaaba, leo ni siku ya kula nyama, leo ni siku ya kuwakatakata vichwa, leo ni siku ya kuwaua makafiri hawa. Mtume saa salam akasikia habari, akasema nani aliyesema maneno hayo? Akamwambia Saad ibn Ubadata, zaimu wa kule Madina katika makabila mawili ya Aus na Khazraj. Mtume saa salam akamuuzulu, akamnyang'anya bendera kwa maneno aliyoyasema. Sio siku ya kula nyama, sio siku ya kukatakata vichwa. Uislamu hauna kiu ya kukata vichwa vya watu. Leo alyaumu yaumul marhama, leo ni siku ya rehma za Mungu kushuka na huruma. Alyaumu tuksa alkaaba wa tuadhamu alkaaba, leo alkaaba itavishwa nguo zake, leo itaadhimishwa. Umesema maneno mabaya na kuuzulu katika cheo chako cha kama ni brigedia katika katiba hii, bendera ichukue, mpe nani? Qais ibn Sa'd ibn Ubada. Tizama hikma ya Bwana Mtume Muhammad, anavuliwa cheo alafu aletwi mtu mwingine kutoka huko, kae kwa mwanawe, yani kavuliwa lakini kapewa tena. Sallu ala rasulillah. Isije ikawa katika wakati kama huu kuna bughdha itaingia na vita vitakuja pale. Ah, ndio nini? Mimi nilikuwa kiongozi, nimevuliwa, kaletwa jamaa mmoja from nowhere, kaekwa yeye nafasi yangu, mimi sipigani tena, narudi nyumbani. Kaondolewa yeye, kaitwa Qais ibn Ubada mwanawe, ndo hao hao tu, bidhaatuna ruddat ilaina. Akaondoka Mtume sallallahu alayhi wasallam, kaingia zake Makka. Waislamu, Mtume alipoingia Makka kaingia fatihan, huku akihudhu, akiwa na khudhu ya hali ya juu, tawadhu ya hali ya juu. Anachukua shoka katika mkono wake, anaingia katika Alkaaba, anavunja. Kulikuwa na masanamu 360 moja baada moja, huku anasema jaa alhaqu wa zahaqa albatilu inna albatila kana zahuqa. Ametoka Bwana Mtume anaambia ufunguo uko wapi? Ufunguo una mmoja anaitwa Uthman ibn Talha, ibn Abi, watoto wa Abu Talha, watoto hawa ndio waliokuwa na ufunguo, walimnyima Mtume kuingia katika Alkaaba siku moja. Kamwambia Mtume Uthman ibn Abi Talha, nasikitika sana, itakuja siku ufunguo huo utakuwa mkononi mwangu, wa ana alladhi adauhu haithu asha, na mimi ndo nitauweka ufunguo huo pahala ninapotaka. Leo mnaninyima fursa ya kuingia katika Alkaaba. Wakati huo Mtume anawaambia hawa watu waliokuwa na ufunguo. Makuraishi wamegawana kazi, huyu mambo ya maji ya Zamzam, huyu mambo ya msikiti, huyu ni mambo ya mifunguo. Funguo ilikuwa ni au vijana. Uthman ibn Talha, Uthman ibn Talha anakuja, wamedhalilika wote siku hiyo kwa jeshi la Mtume. Akautoa ufunguo akampa Mtume, ikafunguliwa Alkaaba, ikasafishwa, picha ya Ibrahim ilikuwemo ndani, wamemchora Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema wala si Ibrahim huyu na mwanawe Ismail, ikatakaswa. Akamwambia Bilal, panda juu ya Alkaaba. Bilal ibn Rabah abdun habashi, kapanda juu ya Alkaaba, Baitullah, wa atlaqa aladhan.
Allahu akbar, Allahu akbar. Watu wanatizama nani yuko juu ya Alkaaba? Abd, mtumwa mweusi anaikanyaga nyumba yetu, nyumba ya Mungu kwa miguu yake. Mtumwa mweusi huyu, mupate kujua kwamba hata hiyo nyumba haina thamani kama mtu mu'min. La zawalu al-Kaaba ahwan min qatli mri'in min almuslimin, kuondoka kwa Alkaaba ni jambo jepesi kuliko kumwaga damu ya Muislamu. Hurmatul muslim a'zamu min alkaaba, hurmatul muslim. Kapanda juu ya Alkaaba kwa amri ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Baada ya hapo Mtume sallallahu alayhi wasallam akatoka na ufunguo, akamwita Uthman ibn Talha, akamwambia, unakumbuka maneno yangu niliyokuambia kwamba kuna siku ufunguo utakuwa mkononi mwangu? Naam. Nitauweka pahala ninapotaka? Naam. Sasa nauweka pahala ninapotaka. Khudha, uchukue wewe. Khudhuha talidatan khalidatan, uchukueni tena milele kwa milele. Hiya lakum, ni wa kwenu. Wala ya'khudhuha minkum illa dhalimun, na hakuna yeyote atakayekuchukua ufunguo huu kutoka kwenu isipokuwa dhalimu. Huu ufunguo mpaka leo vijukuu vya hawa watu ndo wanao Maka mpaka sasa hivi na mpaka kesho, na hatauchukua mtu kwa amri ya Mtume mpaka siku ya Kiyama. Ndugu zangu Waislamu, Mtume salama amesimama sasa, mbele yake kuna watu na amekwisha kutoa oda, afun am man dakhala fil harami fahuwa amin, atakayeingia msikitini amesalimika. Man dakhala fi baitihi wa aghlaqa al-abwaba alayhi fahuwa amin, atakayeingia katika nyumba yake akajifungia mlango amesalimika. Wa man dakhala fi baiti Abi Sufyan fahuwa amin. Mtume alikuwa anajua kwamba Abu Sufyan anapenda sana sifa, na yeye akampa, na atakayeingia katika nyumba ya huyu bwana naye amesalimika. Oh, nyumba yangu pia leo imefanywa moja katika nyumba za kuwastiri watu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anajua kuishi na watu, anajua kila mtu aongee naye vipi. Rasulullah baada ya hapo akauliza swali, ya ahla Makka, enyi watu wa Makka, je, mnajua leo nitawafanyaje? Wakasema akhun karim wa ibnu akhin karim, wewe ni ndugu yetu mzuri mkarimu, mwana wa ndugu yetu, tunajua khairan, itatoka kheri tu kutoka kwako. Mtume akasema idhhabu fa antum tulaqa, nendeni zenuni, nyote mko huru. La tathriba alaikum alyawm, hamuna kosa, mmewasamehe, nendeni zenu. Hawa ukumbuke ndo walompiga, hawa walomdhalilisha, hawa walifanya athail. Ingekuwa mimi na wewe utasema leo ni siku ya kisasi, walqisasu haq, lakini Mtume akasema idhhabu fa antum tulaqa. Ndugu zangu Waislamu, sitaki kwenda mbali kwa sababu wakati wetu ni mchache, lakini kwa ufupi sana, hii ndiyo fat'hi Makkah. Idha jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfiruh innahu kana tawwaba. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh dhikril hakim. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu yaghfir lakum. Alhamdulillah hamdan kathiran kama amar, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah irghaman liman jahada bihi wa kafar, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidul khalaiqi wal bashar. Ibadallah, ittaqullaha ta'ala min sama'il lagwi wa fudulil khabar, وانتهوا عما نهاكم عنه وزجر، واعلموا أن الله أمركم بأمر بدأ فيه بنفسه وثنى بملائكته المسبحة بقدسه، وثلث بكم أيها المؤمنون من برية جنه وإنسه، فقال تعالى مخبرا وآمرا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على نبي الرحمة وشفيع الأمة Adada ma ahata bihi ilmuka wa ahsahu kitabuka wa dhammah, wa ala alihi wa man nasarahu fi kulli muhimma, khususan minhum Abi Bakr as-Siddiq wa Umar al-Faruq wa Uthman dhi an-Nurayn wa Ali al-Haydar, wa radiyallahu ta'ala an kulli sahabati rasulillahi ajma'in. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wansur juyush al-muslimin wa dammir a'da'aka a'da' ad-din. Allahumma shattit shamlahum, Allahumma mazziq jam'ahum, Allahumma dammir diyarahum, Allahumma a'li bifadlika kalimatay al-haqqi wad-din. Allahumma ansur ibadaka al-mu'minin, Allahumma aslih wulata al-muslimin, Allahumma aslih ru'asa al-muslimin, Allahumma aslih muluk al-muslimin, Allahumma khudh biaydihim ila ma fihi al-khayr was-sawab, Allahumma hayyi lahum bitanatan salihatan ta'muruhum bil ma'ruf wa tanhahum 'anil munkar. Allahumma qina al-fitana ma dhahara minha wa ma batan. Allahumma innaka 'afuwun karimun tuhibbul 'afwa fa'fu 'anna. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. واذكروا الله يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله تعالى أكبر والله يعلم.